Bwana Yesu asifiwe. Ya, namshukuru Mungu ametupatia tena fursa hii ili kwamba tuende tuchangie neno la Mungu, tuombe pamoja na pia tuombe mahitaji inayokuumiza kwa siri. Kuna vitu vingi vinakuumiza kwa siri ambao huwezi weza kuzungumza na watu. Kuna vitu vinakuumiza kwa siri ambavyo huwezi weza kuelezea mtu awaye yote, na unalia, unasononeka, unaumia, lakini kuna kuja jibu kwako leo. Kuna Mungu anayetunza vidonda vya sirini. Kuna Mungu anayekausha machozi ya wanaolia. Kuna Mungu anayekomboa waliovamiwa. Ndio maana leo tunahitaji kuzungumza neno fupi ambayo inasema haki yako itarudi kwako. Haki yako itarudi kwako. Wewe ni nyota, wewe ni star, lakini haki yako imeibwa. Umefungwa na ulimwengu wa giza, unafungwa. Kuna watu wamekwendea kwa wachawi wakafunga nyota yako, haki yako ikafungwa, ikafinyiliwa. Leo katika jina la Yesu Kristo natangaza kwamba Bwana ameenda rudisha haki yako, kile kilichoibwa kwako Bwana anaenda kirudisha. Ndani ya neno hili tukiangalia Biblia zetu hapa kwa kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura yake ya 3 na 16 inazungumza habari za wanawake wawili waliokaa katika nyumba moja, walikaa katika plot moja, walikaa nafasi moja, na wote walikuwa wajawazito na wote walizaa, lakini mmoja kati ya hao wawili hakuwa makini kabisa na mtoto wake. Na usiku Biblia inasema kwamba alimlalia mtoto, mtoto akafariki, mtoto akakufa. Lakini baada ya kumlalia mtoto wake akajitambua, akaamuka haraka, akachukua ile maiti akaenda kwa kifua cha mwenzake, akachukua mtoto aliye mzima kwa kifua cha jirani yake akajiwekea. Kuna watu ambao baada ya kuharibisha maisha yao leo wanaanza fanya shughuli ya kuharibisha pia maisha yako. Kuna watu ambao ndoa zao zimeharibika na wewe uko na amani, wanaanza kazi ya kuharibu pia ndoa yako. Kuna watu ambao watoto wao wameharibika, dawa za kulevya, wanafanya hiki na kile kibaya, machafuko na machukizo, na wanasononeka kwa ajili ya hii tabia ya watoto wao. Lakini kuliko waombe Mungu, Mungu abadilishe watoto wao. Sasa wanasikia wivu ya watoto wako wao ambao bado wanashikilia imani. Bwana alinde familia yako, Bwana alinde kitu chako, kila kitu chako kinacholengwa na adui, natangaza kwa jina la Yesu, Bwana akifunike na damu ya Yesu Kristo. Na huyu akamlalia mtoto wake, mtoto wake alipokufa mara moja aliamka akachukua wake ambaye alishakufa akamweka kwa kifua ya jirani yake. Na usiku huyu ambaye alikuwa na mtoto bado angali mzima, lakini amebadilishwa, akaamka ampe mtoto matiti, na mtoto alishindwa kuvuta matiti ya mama, alishindwa kunyonya, alishindwa kwa sababu hana uzima ndani yake. Kuna watu wamechukua vitu vyako vizima, nyota yako ilikuwa inaangaa, wakakupea vitu vya kuharibika, wakakupea mikosha, wakakupea laana. Na Bwana kuvute laana yote ya waganga na wachawi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Ni kama historia ya Yusufu, alikuwa nyota, alikuwa star, alikuwa ndiye Mungu alikuwa ameweka neema ndani yake, Mungu alikuwa ameweka baraka ndani yake, lakini watu walimchukia, ndugu zake, wakina Rubeni, wakina Manase, wakina Yuda, wakina Lawi walimchukia hadi ambako walimvua mavazi yake, wakaiviringa kwenye damu ya kondoo, wakaitia kwa damu ya kondoo, wakampelekea baba yako kwamba tazama, hii ni kanzu ya mwana wako. Kuna watu wamekuvua utukufu wa Mungu kwa maisha yako. Kuna watu ambao wanapigana na baraka za Mungu kwa maisha yako. Kuna watu wako wanapigana na nyota yako, lakini leo Bwana akuepushe, leo Bwana akulinde, leo Bwana akukinge, leo Bwana akuzingire, ili adui asiendelee kugusa vilivyo vyako, akaribia maisha yako. Ndio maana watu wengi leo wanachelewa katika maisha. Kitu ambacho Mungu akikupea kwa miaka 20, 30, leo kinachelewa kwa sababu unaishi katika vita, unaishi na watu ambao kila leo wanachawika maisha yako, wanafunga maisha yako. Ndoa imechelewa, business imechelewa, masomo yako imekwama. Ukifika shuleni unasinzia, unajiuliza wakati wa mtihani unasinzia. Ukifika shuleni tu unasikia maumivu ya kichwa, unajiuliza itakuwaje, kwa sababu kuna vita kwako. Ikifika kipindi yako kuchukua ujauzito, unainuka hiki na kile, lakini leo Bwana amesimama upande wako kukupa haki katika jina la Yesu. Natangaza upokee muujiza wako.
Maandiko inasema kwamba na hii kesi ilikuwa kubwa sana, maana huyu mama alipoamka asubuhi akatambua kwamba mtoto anampatia matiti sio wake, ananyonyesha mtoto sio wake, lakini yule mzima ndiye wake, huyu mufu siye wake, amebadilishiwa. Na hii kesi ilikuwa ngumu, na wote walitaka kwamba ule mtoto mzima kwa wao, na kesi ilifika kwa mfalme Sulemani, na Sulemani alisema mpatie mtoto. Bwana tusaidie sana. Na akasema tutamgabua. Akaomba mpanga, nataka tupasue huyu mtoto mara pili. Huyu mama wa mtoto akasikia uchungu, haleluya, akasikia uchungu akasema, msimuue mtoto, acha aende kwa yule tu. Lakini yule ambaye siye wake alisema mpasue mfalme, mpasue, tuwe kipande sisi wote tumkose. Unajua kwamba shetani hawezi kuwa na huruma ya maisha yako kwa sababu wewe sio wake, wewe ni wa Mungu. Lakini akushawishi kuwa na neema tu, tembea ndani ya neema ya Mungu. Unajua Adamu wa kwanza aliyeumbwa na Mungu katika shamba la Edeni, kitu kilimfanya ashindwe mission ni nini? Ni kwa sababu hakuna siku alienda kumtafuta Mungu. Biblia inasema kwamba Adamu ni Mungu alikuja kumtafuta, mpaka siku alifanya dhambi ni Mungu alikuja anamuuliza Adamu, uko wapi? Lakini Adamu wa pili yeye alifanikiwa, ni Yesu Kristo. Mchana alifanya kazi na jioni alipanda kwa mlima kuomba. Mchana alihubiri, jioni anapanda Prayer Mountain kwenda kuomba. Kule Mountain Prayer alikaa yeye mwenyewe, alikaa akimwomba Mungu kule, alitafuta uso wa Mungu na Mungu akamshindia, na Mungu akamuvika nguvu, na Mungu akatembea naye kwa nguvu za ajabu. Na wewe nakuombea roho ya Yesu Kristo ya kumtafuta Mungu kila wakati. Tukisoma Waefeso 5:16, Paulo yuko anasema mkomboe wakati. Inabidi kukomboa wakati, sio wakati wa kusinzia tena, sio wakati wa kuacha maisha yako ichezewe na watu wabaya, sio wakati wa kuacha maisha yako ifungwe na uchawi wa familia yako. Ukisoma Mathayo 21, 21 na mstari wake wa tatu hapo, iko inasema kwamba kuna punda ilikuwa inafungwa Bethfage, kuna punda ilifungwa Bethfage. Hii punda iliyofungwa Bethfage na mama punda alifungwa, ni Yesu alisema umfungue punda. Leo natangaza kwamba ufunguliwe kwa jina la Yesu. Roho ya magonjwa ikuache kwa jina la Yesu. Roho ya mauti ikuache kwa jina la Yesu. Vifungo vya walozi na wachawi vikuache kwa jina la Yesu. Kila kitu chako kifunguke kwa jina la Yesu. Hizi siku inabidi kukomboa wakati, maana siku tulizo nazo ni mbaya. Bwana tusaidie sana. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Kuna mtu anaitwa Balama, alikuwa nabii na alishawishikwa na mfalme Balaki, akampa rushwa, akamwambia Balaki. Balaki akachukua ng'ombe, akachukua kondoo nyingi, akampatia Balama, akamwambia Balama, chukua hivi, wewe ndio laani Israeli. Israeli ni taifa ya Mungu, ni Israeli ni taifa yenye iko mplani ya Mungu. Lakini sikia huyu Balaki anasema, kwa maana wana nguvu, ninakusii Balama walaani ili nguvu zao zizoofike ni wapige. Utaelewa ya kwamba kuna wakati unasimama vizuri na Mungu, shetani hawezi kukuchezea. Walozi na wachawi na waganga hawezi kuchezea. Ndio maana mara anaweza leta marafiki wabaya wa kushawishi utoke katika imani. Sikia, Balaki alifahamu kwamba Israeli ikibaki imara katika imani hawezi kuwashinda, kumbe inabidi kuwalaani. Ndio maana wanakuendea kwa wachawi, ndio maana wanakuendea kwa waganga, ili watume mkosi kwako, ili walete laana kwako. Lakini natangaza kwa jina la Yesu, Bwana akutetee, Bwana akulinde, Bwana akuokoe, Bwana akupiganie. Na tangu sasa kila kitu chako kifunguke, usikate tamaa, ishi tena maisha ya maombi, amini Mungu, mrudilie babako wa imani, ueleze shida zako kwake, mchukue nafasi ya maombi, tafuta mtu atakusaidia katika habari ya maombi. Usiache vitu viharibike hivyo, usiache ndoa yako iharibike, usiache watoto wako waharibike, usiache maisha yako yaharibike. Wanakupangia operation ambao wachawi ndio wametia kwa mkono. Unawezaje kutoka kwenye hiyo meza ya operation wakati kuna nguvu za giza zinakushikilia? Unatakiwa kuishi maombi, unatakiwa kutafuta msaada ya ziada, ni Yesu Kristo. Na leo Bwana ninayemtangaza kwako amekuja na huruma, amekuja kusaidia, amekuja kukomboa, amekuja kuleta jibu kwa maulizo yote ulionayo. Sasa katika imani, katika kumwamini Kristo, acha tuende kuomba Mungu. Na wewe ambao unanisikiliza, na wewe ambao unaumia kwa siri, Na wewe ambao una machozi, tumwombe Mungu. Utaona kwa wiki hii, utaona kwa mwezi hii, utaona kitu ambacho Mungu atafanya kuanzia sasa. Ninaona mkono wa Mungu unakuja juu yako, utakukomboa na kukuweka huru. Amini tena, kaa na nguvu, ujue kwamba wewe uko ndani ya plani ya Mungu na haki yako itarudi, haki yako itarudi, na watu watajua kwamba kuna Mungu anayetenda. Tumwombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nashukuru kwa sababu neema yako inatosha. Namwombea msikilizaji wangu na mtazamaji wangu anayeteseka kwa siri. Kuna vitu vinamuumiza kwa siri, kuna vitu vinamkula kwa siri. Katika jina la Yesu Kristo, naachilia nguvu za neema, naachilia uzima tena mpya, magonjwa na kukemea kwa jina la Yesu Kristo, magonjwa ya kansa, magonjwa ya TB, HIV, diabetes, katika jina la Yesu Kristo, na kufunga na kukemea kile kitu ambacho kinashika tumbo yako na kichoma na damu ya Yesu Kristo, maumivu ya kichwa ya kila mara na iponya kwa jina la Yesu, pressure katika jina la Yesu, business ambayo imefungwa na ifungua kwa jina la Yesu Kristo. Binti ambaye ameteseka, wachumba wote wanamwacha, wanamkataa, wanakimbia, ninaombea neema ya ukombozi, ninatangaza neema mpya tena katika jina la Yesu. Bwana akurudilie upya, akuinue na akuheshimishe kama alivyomfufua binti ya Yairo. Natangaza maisha yako ifufuke, natangaza neema yako ifufuke tena, natangaza uzima wako, uzima mpya utakaoleta neema ya Mungu, na wote watakaoona washuhudia kwamba Bwana ametenda tena. Anaitwa Emmanuel, yani Mungu pamoja na taifa lake. Leo neema ya Mungu ikuguse, leo nguvu za Mungu zikuguse, leo mkono wa Bwana ukuinue. Eliya alitembea na mkono wa Bwana, maandiko inasema alifika Samaria hata kabla mfalme afike Samaria, kwa sababu alijikaza mkaba, alijifunga mkanda mshipi. Maandiko inasema akachukuliwa na Roho. Na wewe leo Roho akuinue, Roho Mtakatifu afungue maisha yako. Damu ya Yesu hata hapo ulipo, sikia nguvu ya damu ya Yesu ikitembea, ili neema ya Mungu itangazike kwako. Natangaza ukombozi, natangaza neema, natangaza baraka. Kuanzia leo uwe huru katika jina la Yesu Kristo, amen.